Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, mtu wangu, hivyo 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 basi ndivyo show inavyoanza raundi ya tatu. Mambo Mseto, mzazi Willy M Tuva, pande za Uganda wananiita Muzade, na kwenye show siku ya leo nipo na mzee mzima, mzee wa hivyo hivyo hivyo, namzungumzia Octopizzo.
8 Town Kibera namba 8 baby.
Okay, karibu sana kwenye show mara nyingine tena Octopizzo.
Nashukuru sana TBT manze.
It's a TBT Throwback Thursday.
So unajua classic, najua mnaona mmeangusha hapo ki classic.
Yani bonge la classic.
Eh?
Lakini ngoma zako bado zina sound fresh.
Manze, naambia see, keni ukieka tu 100% kwa ngoma, you sound tu ni kaa ilitoka jana.
Oh, if you put
Kuanzia production, unajua see, I think sometimes siku hizi especially sahi wase wana care more about Kenya na rap ya sahi. So hadi ana forget about production yenyewe ya music before the verses. Juu production hiyo ndio inafanya ngoma inakuwa na longevity sana mpaka sahi.
Okay.
Ni production.
Production ya muziki.
Yeah.
Alright, apart from production, mistari yako huwa imeshiba mwanzo mwisho. For example, wakati unaandika hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Hebu niambie vitu ambavyo vilikuwa vime run kwenye brain yako vika inspire the writing of the song. Hivyo hivyo hivyo.
Hiyo time unajua nilikuwa nataka, hiyo ilikuwa time sasa ndio nilikuwa nimeanza hustle sasa, nataka kuwa mtaa. Jo, yani bado nilikuwa mtaa.
Ukiwa hapo at that time ulikuwa bado uko Aha.
2012 bado nilikuwa mtaa.
Aha.
So mazee nasema vitu zote nimekuwa nikidu, vitu zote nilikuwa nikifikiria yani, unajua hiyo time nilikuwa tayari na on top. So wasa wanadhani nimekuwa celeb nini. But saa bado niko mtaani, unajua. So wasa wanakuambia wewe buda una ngoma kwa TV na bado unatembea hapa mguu nini, bado uko tu mtaani. So naambia bado nangoja Raila anipatie ile gari yangu jana ni oh mazee. Unaona? Hiyo time bado Raila alikuwa MP wetu nini.
Aha.
Unaona? So ilikuwa vitu mob zilikuwa kwa kichwa, yani kitu yote nadu nitazidi kuifanya hivyo hivyo hadi nitoke yani.
Okay. Sasa kwenye mistari fulani hapo umesema Raila na ku Odinga.
Yeah.
Inamaanisha ni kweli alikuwa amekuahidi Dinga atakupatia?
Man, zi nilikuwa natry kumtumia message yani mazi, yani buy kagari yani. Which na feel hata sasa bado anani owe yani. Unaona?
Lakini
Juu tume represent Kibich kiplan yani, hadi tulipatia picha fulani yenye haikuwa. Mimi na feel hivyo personally as artist wote wenye wametoka mtaa walikuja wakaonyesha kitu kingine positive yenye mimi nikigrow up sikuwa naona. Unaona, sisi tukigrow up hakukuwa mtu tulikuwa tuna look up to. Huko huwezi look up to MP wenyu. Juu kuna shule sikuwa hiyo na msee akibeba mkono akiuliza who do you want to be when you grow up, ati nataka kuwa MP.
Hakuna.
Hakuna. Msee husema mimi nataka kuwa daktari, mwingine anataka kuendesha ndege, mwingine anataka kuuza ice cream, unaona?
Aha. Rubani. Ah.
So ina depend.
Haso ni haso.
Aso ni aso. So sema sasa mimi tukigrow mimi nataka mazee watoi siku moja 10 years from hiyo time nilikuwa naanza music, akiwa shule akiulizwa unataka kuwa nani, sema mimi nataka kuwa kaa Octo jo. Na yani I feel ni possible juu ni boy wa mtaa na alimuona akigrow yani.
Okay. Have you achieved that? Have you become a role model? Kuna watu ambao wana grow up wakisema nitakuwa kama Octo.
Kibao jo, kibao hata saa zingine hadi inashtua, unaona? Unajua ukikaa place yenye we au kuwa ulikuwa ni kaa invisible, ulikuwa ni kaa hata au exist. Then all of a sudden yani wasee wa mtaa wanakuangalia wanafeel yani wanaweza kuwa kitu yote wanataka kwa life yao.
I say.
Hakuna kitu poa kaa hiyo. Hiyo ni poa kuliko hit songs, kuliko kitu yoyote.
I say. Kibera imekufunza nini?
Kibera imenifunza yani usiaibembeleza.
Eh?
Usiaibembeleza mtu yoyote. Na hakuna kitu utapewa. Kwa hii dunia hakuna kitu utapewa ati chukua ati wewe unakaa mtoto mzuri sana umekuwa si hata shule yetu ukikuwa number 1 bado unatandikwa, upewi ati ya congratulations tumekuwa number 1, wacha tuone kama utakuwa number 1 next month tena.
Hapana. Yaani ilikuwa ni unajituma, yaani lazima ha.
Unajituma mpaka saa hii, na hata saa hii ukienda Nambia kama boy wa mtaa mpaka saa hii hakuna kitu utapewa. Kuna msee, mimi siwezi enda tu mtaa hata saa hii niambie msee, buda jumi sasa nimetoka, ama tuseme nimekuwa Bill Gates, so acha tu nichukue tu msee nimpee. Zi bro, utaonyesha njaa. Kila msee tafuta, yani mpaka msee aone huyu msee ametafuta bana.
Utafunza njaa.
Na hiyo ndo pia naambiaga wase, hata ikikuja ni kuomba, unaona venye sasa omba ati mazee naomba sijui nini, naomba mazee nini. Buda fanya kazi mpaka msee aone yenyewe msee amefanya.
Yani amesukuma lakini bado tu hii kidogo afike hapo. So hapo msee anaweza tokea akusukume kidogo tu.
Aha. I say.
Yeah.
Yani we ni inspiration hata unavyoongea, yani unavyoelezea pale ulipotokea mtu wangu Kibera pale.
A-Town.
Unajua long time umeishi pale miaka yako yote tuseme ya udogoni, ume grow up in Kibera. Kibera ndio imekufunza mpaka kufanya wewe kuwa Octopizzo. Wewe ndio mtu ambaye umefanya namba 8 ikawa jina na watu wamekuwa wanaichukulia ni place moja cool sana.
Chocolate City.
It's a chocolate city kiukweli.
Yeah.
Alright, ushai kuja sasa hivi najua umetoka, hauko tena mtaani. Do you go back home? Do you go back to Kibera?
Hey, man.
Unaingiaga mitaa kweli ama ulisahau?
Yani niko na familia, wacha unajua mi nikigrow mtaa niko na macousins, niko na maanti zangu wanaishi huko mpaka saa hii. Unaona, hiyo inakuonyesha yani mi nilikuwa tu one of the, sisemagi luck juu si luck, nilifanya kazi, yani nilifanya kazi kwa bidii nikatoka, but niko na familia huko, extended family yenye wako huko. Salon yenye mamangu alikuwa salon yake, hiyo ilikuwa ya guka yangu, yani ni yetu, si ati ni ya familia.
Ni ya familia.
So hiyo salon iko Kibera, hiyo salon sasa ni ka hoteli, imehaiwa ka hoteli hapo hivyo.
Iko Kibera? Inaitwa?
Ah, sijui anaita hoteli aje. Ni hizi hoteli tu hizi za kahawa ndogo ndogo, si hoteli bigi. But ni anti yangu ameihaya huko. Aya, video yangu yenye imetoka saa hii, nimeshoot mtaa. Mtaa kwa wiki naendaga mara mbili tangu nihame. Kwa wiki, unless niko nje hii country, but ka niko mtaa, ka niko Nairobi, mara mbili kwa wiki niko Kibera.
Na unaenda kupiga laps tu ama
Kupiga laps, kuongea na wasanii wenye wana come up, wenye wanajitahidi. Kuna hata boy moja nimeona mnafanya naye, rapa moja mnoma sana. Kuna group ya wasanii sasa, Dogo Haruna na mitaa sana nawasikiza, unaona, nasikia nani ako na njaa, nani nafasi hii ni msukume ama bado wanataka kucheza cheza, unaona, lazima unionyeshe njaa.
Dogo Haruna? Yeah. Octopizzo is live on Mambo Mseto kama kawaida, mtu wangu, na yuko hapa kwa ajili yako. Amekuja pia na mzigo fulani mbichi ambao atakuwa anaudondosha. Najua kwamba pia una maswali, umeweza kusikia masimu ambayo yameweza kupigwa awali. Kuna wengi ambao walishare stories zao, kumbukumbu zao kumhusu Octopizzo. Unajua Octopizzo alimpoteza mamake, aliishi Kibera. Kuna vitu vingi ambavyo aliwahi kupitia wakati wa post election violence, wakati wa violence ambazo zilikuwa zinafanyika wakati ule. Kuna mambo mengi sana ambayo aliyafanya, na leo atakuwa na share baadhi ya past experience na mafunzo ambayo ameyapata. Unaweza kujifunza kutoka kwake, anaweza kupatia ujanja wa kuweza kuishi, na atakuwa anatambulisha kazi yake mpya. Yupo na projects nyingi pia, ameweza kulea vipaji. Kuna project ambayo amefanya Kakuma kule, ameweza kulea wasanii kadhaa, na pia utapata kujua ni kitu gani ambacho anafanya kwa sasa hivi. So usiende mbali mtu wangu. The secret ambao vijana wengi huwa wanapuuza, ambao labda wewe unaitumia ili uweze kuhakikisha kwamba future yako inakaa vizuri. What's the secret to have a successful future?
Jipange jo, invest in wewe yani. Unaona? Wacha wasee saa zingine waseme wewe ni selfish, but unajua the reason wasee wengi saa zingine you end up wamesota ni juu wanataka kuplease kila msee. Ndio uko as much as uko kakitu saa hii, huwezi furahisha kila mtu na pia huwezi saidia kila mtu.
Yeah.
So saidia msee unaweza, but also invest in yourself, unaona? Kaa nika shamba tu kadogo pale hivyo. Siku moja mimi nataka nirudi ocha, nichekicheki tu mang'ombe zangu, unaona, watu wakicheza, watu wakuwe Nairobi wafanye kazi. Unaona, bado unapata sasa si uangalia tu hii urban life. West,
Pata kula, pata kula, pata kula, pata kula.
pata kula epa. Alafu ishi life pia normal, usiishi mara mbili. Unaona, tukikuwaga master unapata sasa ukienda huko nje unataka ukuwe mse fulani, unaona? So unapata time hiyo ustar inaisha, wase pia wamekuchorea juu walikuwa wamekuweka we ni mse fulani. Kuwa tu we normal. Mimi nikienda mtaa naendaga hivi, naenda sinaga bodyguard, unaona? Mimi ni mse tu, bado mse anaweza ni access venye alikuwa anaweza ni access 9 years ago.
Hauna bodyguard wala nini?
Ai bro, mimi ni mse wa mtaa. Hizo ni nini tena mazee?
Sema simu ndio ushiki zote saizi.
Simu ndo siwezi shika zote. Simu za zingine unapigiwa kama 100. Unaona, so unashika zenye unaweza.
Okay, kuna wakati ambapo shabiki mmoja amepiga simu hapa hewani na akaweza kusema anakumbuka ukiwa kwenye Mambo Mseto ukisimulia about when you lost your mother. Kuna mtu ambaye labda hakupata hiyo story. Leo ni Throwback Thursday. We are trying to share our memories. Zingine zinaweza zikasaidia mtu. Your experience could help someone who is going through the same thing that you went through. How did you feel when you lost your mama?
Hey man, ni lose hope kwa kila kitu yani. Kila kitu. Umeona lose hadi kama ulikuwa unaamini, hata niacha hadi kwenda kanisa.
Ilifika hiyo point.
Ifika hiyo point yani, juu ni
Why would you stop believing?
juu kwa sasa madhe yangu ndo nikaa alikuwa anatuweka tuna believe. Unaona, nikaa yani ulikuwa unaona ukiona madhe yako Nikaa she's next to God yani. Unaona saa zile yeye pekee ndiye alikuwa ako na watoto wanne. Job yake ni ya saloon pale mtaani, saloon ukimake do mob ni so. Niko shule, madada zangu wako shule. Man, ni crazy sana. Alafu unaona huyo msee yani ndio kila kitu kwa dunia yako. Alafu pia sasa ameenda sasa.
Alipoenda, I know it wasn't easy. How did you manage? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtoto wa kiume wa kwanza, right?
Ilikuwa tricky juu si wase unajua za kifamilia wase wanza msee anko wako anaweza tokea ama shosho wako aseme mimi nataka kuishi na huyu, mwingine anasema mimi nataka kuishi na huyu. So wase tulikuwa tunachukuliwa nikaa si ni product jo, nikaa tuko Nakumatt. Sasa unajua mi nilikuwa hiyo time nilikuwa form 2. Alafu nilikuwa adolescent, so pia bizi zangu zilikuwa zimenishow, naambia mimi sitaki kuchukuliwa jo, mimi na feel sasa mimi ni mwanaume, mimi ni first born, mimi niache tu yani.
So dada zako walichukuliwa wakaenda
So dada zangu walienda kwa nyanyangu, madhe ya mama.
wapi?
Ushago.
Ushagoni wapi by the way?
Shago ni huko Siaya.
Aha.
Siaya, wakaenda Siaya.
Okay.
Mi nikabaki mtaa. Mi nilienda nikazika madha. After kuzika madha nikarudi kivyangu hii Nairobi. Kuna msala nipea fare. Naona zile do zilikuwa zinatolewa pale kwa matanga kiasi, nikazichanga changa. Hiyo time kulikuwa na gari fulani kwa hii barabara famous sana inaitwa Bao Express. Kalipa bao hapo hivyo 600 bob, nikakuja mtaa.
Ukaanzaje anzaje? How did you make your shilling?
Kuja mtaa
Ulikuwa sasa mother alikuwa,
niko shule, unaona,
but you need, ulihitaji hela.
so sikuwa na anything. So first nikaishishi na auntie yangu. Auntie yangu alikuwa na stay Dandora. So yeye ndo alikuwa nikaishishi hapo hivyo nikaenda system, but ilikuwa hard cause shule ilikuwa Kibich. So kulikuwa na msee fulani alikuwa na do hizi ma microfinance stuff kwa mtaa. Hawa so leta hizi mamradi ndogo ndogo. So alikuwa anajua madhe yangu. So akaniambia wewe nitakulipia fees hizi miaka 2 umalize high school, but after hapo sasa
Tajiplan.
utajiplan. So hiyo time kuna sasa kazini yangu mwingine tena naishi huko Dagoretti. So nikamwambia juu Dagoretti ni karibu na Kibera, alafu train hupita Dagoretti hapo satellite ikikuja Kibera. So acha niishi na wewe nikienda shule hadi ni made, alafu nikimada shule sasa nitajipanga. So nikaishi na kazini yangu hapo Dago for 2 years. Nikienda shule nikamada form 4, na hiyo time nilikuwa na nyumba yangu. Mimi nilikuwa na nyumba yangu nilikuwa 15, nilikuwa na nyumba yangu ya mabati na ilipa 800.
Aha.
Venye na aso nacheza kadi, nacheza na gambo tu mtaani. Na best yangu alinifundisha kugambo, anaitwa Jackson Kalusha.
Kwa hivyo wewe unajua kugamble.
Hey bro.
Hebu tutarudi kwa hiyo story. Yaani Octopizzo alikuwa gambler.
Mimi kwa gambler, cheza kadi mbaya sana.
Na hivyo ndivyo aliweza kusurvive, kuweza kulipa rent baada ya kumpoteza mamake na kuwasulu mjini, kuwasulu mtaa Kibera.
Nitameda.
Usiondoke mtu wangu. Kila mmoja duniani, kila kiumbe kilicho hai lazima kipitie shida, kwa sababu shida za dunia ni kawaida. Hata Kristo, hata mitume wote wale walipitia shida. Lakini unapokuwa na shida ukimweka Mwenyezi Mungu mbele, naamini ya kwamba anafungua njia. Kile ambacho stahili kufanya ni kukata tamaa. Na ndio maana Octopizzo yuko hapa kwa sababu hakukata tamaa. Octopizzo ametoka kushare story yake hapa ambapo anazidi kutuelezea. Kitu cha kwanza ni kwamba yani unaweza ukaangalia kwamba jamaa ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa ameshampangia future yake kwamba mcheki pale alipo sasa hivi. Bonge la superstar, dunia inamuelewa, unajua. Lakini ukiangalia past yake, kuna kipindi fulani alikuwa ni bonge la safara, hata sio hustler. Unajua, ni jamaa ambaye alipitia shida nyingi sana. Alimpoteza mamake akiwa shule bado, ulikuwa na 15 years, right? Alimpoteza mamake akiwa bado yuko shule, akiwa mdogo, unajua. Ndugu zake wakaenda kuamua kukaa vijijini kule, lakini yeye akarudi kihasla Nairobi. Alikuwa bado yuko shule, akapata mdhamini akamsimamia kusoma, unajua. Lakini ili aweze kuishi mtaa, alikuwa anafanya kazi ya gambling. Mazee, hii gambling ina technique.
Gambling, poker jo, kadi si mchezo. Kuna kadi, kulikuwa na kadi, kuna ludo, alafu kuna yetu yenye kwa tunacheza shule sana sana time ya break ilikuwa inaitwa Simbi. Simbi ni zile vitu unaonaga zile costo wase huokota pale kwa zile
Shimo. Una kode ni kode hapana. Kuna ile ambayo unachimba ni kama kibao ubao.
Bas.
Alafu unachukua yale mawe unapiga hivi.
So Simbi, hiyo alafu nilitry pool ilikuwa too much. Sikuwa mnoma sana pool table. So nikachorea. So ilikuwa tu kadi, Simbi na ludo. So hapo unaweza tengeneza kadi yako ni poa. Useme uliingia na 200 unaweza toka na 500.
So kuna triki unafanya ama ni bahati nasibu?
Si lazima kuwa tu pro, ujue kucheza kadi, ujue ni gani unarusha, gani unapewa, ujue nani unaitisha. Unajua juu mkicheza group do ni mob, mkicheza wawili do ni less. Unaona? Sasa tuseme kaa sasa tuko hapa wanne na kila msanii anacheza 200 200, inamaanisha nikikula nimekula 600. Pia wewe ukikula umekula 600.
Ah.
Nikipoteza nimepoteza 200.
Kwa hivyo ulikuwa una survive hivyo mtaani.
Man, kahawa pale hivyo kuna be wangu wa kahawa hapo alikuwa anauza kahawa kwa mavida hapo hivyo Shilanga, anaitwa Robi. Alianza tu akiuza kahawa kwa video, yani yeye ni inspire sana. Kwa mavideo tu, hizi mavideo za mtaa. Sasa ako na hoteli.
Alikuwa anauza kahawa kwa kusambaza.
Anaingia kwa mavideo, unajua jioni umetoka shule umeboeka, ushafanya homework, unaenda kwa movie kurelax tu ama kwa kinyozi. Hizi ndio zake, anaenda kwa kinyozi anauzia wasee kahawa usiku. Unaona? Kahawa tu za 10 bob 10 bob. Sasa ako na hoteli. Robi yani kila time hii yani nikimsikia gani na ako mtaa, unaona?
I say, I say.
Ndio wasiani walikuwa siku yenye mimi sijaget naweza enda kwa Robi nimwambie Robi, we mimi nataka chai na chapo nitakulipa kesho.
Anakupatia.
Ananipea.
I say. Na mazee, yani wewe umepitia changamoto nyingi sana, especially ndani ya Kibera.
Unaona? Mtaa.
Unajua kazi odd ambayo ushaifanya ni kazi gani? Kazi ambayo ni watu hawajui ushaifanya.
Na boy wangu fulani nikiwa Coast, so unajua nilimada high school, nikaenda Coast tena kuishi na uncle wangu. Juu sana nilikuwa natafuta ma place za kuhasa Mombasani, so Magongo ilikuwa tu tulikuwa tunaitwa Nas Family, wase wa Magongo ni pale wanajua kwa hola Magongo.
Mombasani pale. Magongo au wapi? Ah, kama nimejua.
Si tulikuwa tunaitwa Nas Family. So hapo hivyo jo mimi na boy wangu fulani hapo, yani tulikuwa tuna do job za kuchimba chimba. Zile wase wanaweka mapipe za maji, si ndio tunachimba, unaona? Juu tunatafuta tu kitu yoyote yani yenye tunaweza dish yani, unaona?
Aha.
Kulikuwa na hiyo, kulikuwa na time yani tulikuwa pia tumesota sana, yani tulikuwa karibu tujaribiwe yani tuanze hadi kukula ase yani, unaona?
Eh? Kula wase, ngoja. Kula wase kiaje, yani kufanya ujambazi.
Man,
Have you ever been involved in crime? Octopizzo, be honest kabisa.
Ina depend crime ni nini?
Leo fichua. Okay, crime hizo, crime za uhuni.
Unajua kuna ile msee unaweza mwambia buda sina kitu nijenge.
Hiyo si crime.
Hiyo si crime. Ile unamwambia buda nijenge, juu unajua uko kwa kitu.
Nasema crime ile ya
Ya ngeta. Zijo, si ni wasejo tungekuwa sawa ngeta tungekuwa tumefika mahali tuko yani.
crime gani ushaifanya?
Unaona? Si ilikuwa tu crime yenye tuseme unaweza fanya ni ile umeenda kwa hoteli umeiba food jo.
Ushaiba food.
Yeah, of course. Man, nikiwa njaa naenda tu naingia hoteli na dish.
Alafu
Si unaishia?
na sienda kumark.
Hiyo ni eh?
Sienda kumark ama hakumark?
Atakumakaje na uko na
Unakula na unaishia.
uko na gang.
Ushai patikana katika shida, ushaikamatwa.
Zi, jo msee hawezi kushika juu ya kula jo. Unajua hujamuibia, umemwambia buda niko njaa na sina do. So kuna vitu mbili, nisaidie nikule ama nikule cha nguvu. Unaona?
Wewe unakaa ulikuwa wewe alikuwa
So unajua hujaibia msee, unajua msee sasa tuvo ukikutana na mtu huyu amekulilia, unaona kaa wasee utembea kwa street, amekwambia mimi nataka tu nibaie maziwa, hata sitaki pesa. Na uko sure unaweza mbaia maziwa, mbona usimbaie badala aite mabeshte zake alafu akukule hiyo pesa yako yenye ulikuwa unakataa kumbaia nao maziwa?
Kwa hivyo ushaingia kwenye hoteli ukala chakula na ukakula kona.
Ukadish. Unaona, ukaishia mtaa kuna zo.
Na hakuna lolote. Octopizzo kwenye Mambo Mseto, una swali la kumuuliza, usahau kwamba ana Teragat, unajua ana kazi mpya hivi ambayo atakuwa anaidondosha, kwa hivyo usiondoke. Kitu kingine ambacho ushaifanya ni gani?
Chimba jo. Nikiwa high school kulikuwa sana shule yetu inaitwa Kibera Glory. So kulikuwa na hoteli fulani hapo inaitwa Msanta wa Mburu. Mburu ndo alikuwa the main guy, yani yeye ndo alikuwa na chapo ziko na top layer nini. So unajua high school kuna pia days zenye unakuwaga ka kitu, day hauna ka kitu. So kitu pia crazy ni I do, nilikuwa natoka home na mende zangu ka tatu.
Mende.
Mende. Unaona? Nimeziingiza tu kwa poke na ngoja lunch. Zisha die, haziko alive, zisha die. So lakini nimezi package, unaona? So naenda hoteli pale hivyo, sina kakitu. Man, ndio hii time, hiyo time hustle kwa gang mazi ilikuwa hard sana. Sina kakitu, ilikuwa tu mimi na best yangu Kalusha, tunaingia pale. Tunaitisha yani ile tamu, ile express, unajua kuna kwa na choma ya 10 ni chapo tu na supu na maragwe ka 3. Alafu kulikuwa na chomba ya 15 inakuja na waru na nyama kaa moja.
Hai.
Alafu kuna ya 30 inakuja na avocado. Sasa nikaitisha hiyo ya 30. Lete hiyo kwanza chapo 2, maragwe ka 10 hivi, nyama piece 2.
Kachapa nikachapa na sina 30 bob manze. Sasa hapa hivi sasa zile uko karibu kushiba sasa. Uko karibu kumaliza. Unatoa mende, unaweka hapo kwa sahani.
Alafu unamkoroga koroga.
Unakoroga koroga. Alafu unaita mburu. Buda, hizi ni gani? Mbona unataka nikuwe mgonjwa mazee? Siwezi lipa hii dish yenye iko na mende bana.
Na mende umekuja naye mwenyewe mfukoni.
Mimi mwenyewe ndo nimekaa nayo. Niko haso jo, niko njaa.
Alafu anakwambiaje sasa?
Buda. Ambia pole sana yani hata usiongee, yani usiambie mtu yani na pole sana yani hata kesho ukikuja naweza kupatia food bure yani sasa na kesho uko busy.
Food bure. Sasa unapata msosi wa leo na kesho. Aise, hivi ni vituko ambavyo alifanya Octopizzo. Maswali matatu ambao kutoka kwenye Mseto EA. 3 questions kutoka Mseto EA.
Yeah.
Swali la kwanza. Msanii gani ambao unahisi kwamba anakupatia competition?
Globally ama Kenya tu?
Turudi nyumbani.
Nyumbani. Jo, unajua competition ni broad question jo, sijui yani juu.
Nani ambaye anakimbiza, anakukimbiza, yani anakufanya una feel na una feel yani kidogo.
Bado jo. Kila mse ana do job yake, lakini unajua kila mse ako, mimi venye nasema kila mse ako kwa line yake. Ndio sisi unaona sisi kama Tergat, kila mse ukienda kwa mbio unachukua line yako.
Okay.
Hamwezi kimbia kwa line moja.
All right.
So
But who is giving you competition?
who? Myself.
You don't have competition.
No.
You're on this one alone.
Hii ni yangu tu.
Okay. Swali la pili ambalo ningependa kujua ni mtazamo wako kuhusiana na wasanii ambao wanatengeneza kiki kabla watoe video.
Wanatengeneza
Kiki, yani wanatafuta, wana create
wana create kitu kabla watoe video.
science.
Kama wase wetu tunaona hapa sasa hii maharusi za uongo na ukweli. Man, tufanye tu ngoma yani. Tufanye tu ngoma mzuri yani. Globally hata ukiona hata kina Wizkid, hata kina Diamond, hawatafutagi tu story man. Ngoma tu ikwe tu kali. Akitaka kutoa ngoma na Nio, si lazima atupe kitu yani ndio tuone. Anatamwambia tu natoa ngoma na Nio na inatoka na tunafurahia. Si lazima aende tena aseme ati nimechukua demu wa Nio sasa nimemuoa. Venye sana naona watu hapa wanaoana kila siku kwa Instagram kuna harusi. Hizi
Kwa mfano unamaanisha unavyosema hivyo unamaanisha kuhusu Willy Paul na Alaine au ama what's your take on that?
kuna maharusi kibao zimefanyika kwanza kwa wasanii wa hiyo side nyingine wa gospel mazee.
Gospel.
Harusi zimefanyika sana. Sana jona, mimi nilikuwa nadhani hata ni za ukweli.
Ulipanic?
Nasema wase wanaoa mazee.
Anaoa Alaine?
Mimi mpaka nafurahi, si ati na panic, nasema naona sawa sawa na grow yani, wanaoa yani.
Eh? Kumbe.
Kumbe ni kumbe kumbe. Buda, toa tu ngoma tusikie mazee. Hizi ma side show achana nazo bana. Toa ngoma kali tufurahie, ngoma itatupeleka kanisa.
Okay, sasa talking about ndoa. Unafunga ndoa na mpenzi wako, mchumba wako, unafunga naye lini ndoa?
Hatujajua jo, sasa unajua niko busy, na ngoja tu nipate time yani.
Unangoja?
Time yenye niko na time nimerelax, unaona? Na ngoja nipige kura lakini to be honest.
So tusubiri tu.
After hii kura, tupiga tu kura yani, tumalize hii tu change yani, country yetu ikuwe poa.
Aha.
Sasa hata ukifanya harusi unajua yani unaleta bibi kwa country mzuri yani.
Habari ndo hiyo.
Yeah.
Tergat.
Gang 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 gang.
So hii hapa ndo kazi yako mpya.
Hii ndo kazi yangu mpya.
Ipe maneno.
Nimeshirikisha vijana wawili yani upcoming nimewajua for so long, Butros Munene from ADF anatoka sehemu za Meru na Barak Jacuzzi toka sehemu za South Carolina lakini anatoka Murang'a.
Aha. Aha. Aha.
So tuna represent.
Kwa hiyo uliamua kuita Tergat?
Juu si ni wakimbiaji, unajua ni marathon, unaona hiyo jani tumekuwa tukipiga story hata hii TBT yote.
Yeah.
Tumekuwa kwa safari ya mbio.
Aha.
Na unajua marathon haishagi na siku moja. Utakimbia mpaka ufika, tujafika bado. Si tuko tu mbioni.
Tergat.
Gang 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 gang.